Subscribe Ze Sport Show.
Hii ni habari ngumu sana kunako klabu ya Simba, lakini pia kwa wapenda soka kutoka kwa Nickson Kibabage ambaye anagonganisha vichwa vilabu tofauti ikiwemo Singida klabu aliyopo kwa sasa, Simba, lakini pia kuna taarifa kwamba atakuwa amesinya kunako Al Hilal ya Tripoli. Je, ukweli uko wapi katika hizi habari? Je, ni kweli anaenda Simba, anasalia Singida au anaenda Al Hilal ya Tripoli? Ni kuombe tuweze kuendelea na uchambuzi huu mwanzo hadi mwisho, kwa sababu kuna habari kuhusiana na Nickson Kibabage, kuna habari kuhusiana na Depu, kuna habari kuhusiana na Mzamiru, lakini pia kuna habari inayohusiana na Yanga kiujumla. Je, ni habari gani hizo? Tafadhali naomba uweze kuniazima muda wako, lakini kabla tujaendelea, naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuwekea, na shukrani kwako wewe ambaye umesha subscribe na kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show. Kumbuka Ze Sport Show inakuletea habari za uhakika zaidi zinazohusiana na mchezo hasa hasa hapa Tanzania. Yes, Nickson Kibabage amezidi kuzishika nyeti za wanahabari wengi sana kutokana na taarifa zinazotoka kutoka kambi yake ikisema kwamba Kibabage tayari ameshajiunga na klabu ya Simba, lakini jioni hii au usiku huu tumepata taarifa kwamba Nickson Kibabage anaenda moja kwa moja katika klabu ya Al Hilal ya Tripoli, japo kuna taarifa zilitoka kwamba ameshamalizana na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka 2.5, lakini kutoka Singida wao wakasema kwamba hawana taarifa ya Nickson Kibabage kwamba ameshasajiliwa na Simba, kwa sababu wao wanachotambua ni kwamba Kibabage ana mkataba nao na hakuna klabu yoyote ambayo imetuma ofa ikakubaliwa kutoka klabu ya Singida, isipokuwa ni kwamba hizo ni tetesi kama zilivyokuwa tetesi zingine, lakini ukweli unabaki kwamba Nickson Kibabage anabaki katika klabu ya Singida, ijapo kuna habari ambayo imetokea kutoka vyanzo mbalimbali vya kuaminika kwamba Nickson Kibabage amesajiliwa kunako Al Hilal ya Tripoli. Kwa hiyo badala ya kwenda kusajiliwa au kusaini kunako klabu ya Simba alichenga, utasema ulipiga chenga ya mwili na kwenda Al Hilal ya Tripoli ambao tayari alituma ofa, wakapitia ofa, wakaisoma, wakaielewa, lakini pia na kusinya hapo hapo pasipo kusubiria. Beki huyu wa kushoto ambaye anakipiga pale Singida Black Stars akitokea Yanga amekuwa lulu kwa wakati huu sokoni kutokana na nafasi yake kuhitajika sana. Klabu ya Simba inaye mchezaji mmoja tu ambaye ni Mligo anayecheza kwenye nafasi yake, lakini Simba anakuwa anamhitaji zaidi Kibabage kama mchezaji wa ndani ambaye ataweza kwenda kuongeza nguvu na kupata backup endapo Mligo atakuwa labda ameumia au yupo majeruhi, basi mmoja wapo anaweza kuchukua nafasi. Lakini ipi ukweli? Ukweli unasema kwamba tayari ameshamalizana na vigogo wa Msimbazi. Kwa hiyo tusubirie confirmation kutoka kunako klabu ya Msimbazi, ambapo klabu ya Msimbazi, Simba ya Msimbazi bado haijatoa taarifa ya mchezaji mmoja moja ambaye amekwisha kumsajili, ijapo kwa wakati huu taarifa ambayo imetoka rasmi ni ya Mzamiru Yassin kuhusishwa na kutolewa kwa mkopo kunako klabu ya TRA United. Mzamiru Yassin ameondoka kunako klabu ya Simba, hiyo ni rasmi kabisa, na ametolewa kwa mkopo, hajauzwa, na nia na madhumuni ni kwamba akapate muda mzuri wa kuweza kucheza na kupata nafasi, yani apate muda mwingi wa kupata mechi ili apate match fitness. Kwa hiyo pengine baada ya msimu huu anaweza akarudishwa kunako klabu ya Simba. Hiyo ni taarifa ambayo ipo, kwa sababu kama Simba wangekuwa wanataka kumwachia pengine wangeweza kumuuza moja kwa moja kutokana na mkataba wake unakaribia kuisha. Kwa hiyo wasingeweza kumwachia.
Akaja kuondoka bure, lakini kitendo cha kumtoa kwa mkopo maanake bado wanamuhitaji Mzamiru Yassin kunako klabu hii ya Simba. Lakini kuna habari kuhusiana na ukamilisho wa mchezaji kutoka Stellenbosch ya Afrika Kusini iliyokuwa ikinolewa na aliyekuwa kocha wao ambao sasa hivi ni kocha wa Simba Steve Barker. Kwa hiyo inasemekanika kwamba tayari usajili umekamilika, lakini kuna habari kuhusiana na Depu ambapo wengi wanasema kwamba Yanga wamelamba garasa. Kivipi? Kwa sababu wanasema na takwimu zinaonyesha kwamba katika msimu mzima Depu ameweza kufunga magoli 5 tu. Kwa hiyo pengine huenda Yanga wakawa wamelamba garasa, hawajapata mchezaji, lakini tujipe muda kuweza kujua kwamba mali iko sawa au ni masuala yetu ya Usimba na Yanga. Tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Wakati huo huo, naomba uweze kutupa maoni yako, lakini pia naomba uweze kushare kwa wadau na marafiki kuhusiana na Ze Sport Show. Pia kesho nitachimbua zaidi hii taarifa ya kina Kibabage, lakini pia na taarifa nyingi. Kumbuka kuna habari nyeti kunako klabu ya Yanga wanaitaka saini ya Morris Abraham kwa hudi na uvumba. Yanga hawajamaliza bado sakata la usajili, na pia kuna wachezaji wawili ambao wanahitajika sana na Yanga kwa udi na uvumba ili kuweza kuongeza nguvu kunako kwenye kikosi chao. Je, ni wachezaji gani hao? Kaa hapa hapa kwenye Ze Sport Show ili usipitwe na hizi taarifa. Kumbuka hapa tunakuletea habari ambazo ni za uhakika. Yes, thank you and bye.